Relationship zao. Sasa sijui kama hiyo inamuhusu Gadizo. Inawezekana Gadizo bwana umeshakimbia kwenye relationship yako bwana.
Yeah.
Au sio? Yes, we back again on your bro kwenye Double F Gang Funky Friday.
Yeah.
Tuko na mastori mengi, it's all about vibe, good music, interview, mastori hapa na pale, au sio?
Yeah.
As long as tuna enjoy, basi kila kitu kinakuwa fresh, yeah.
Yeah, man. Yeah, man.
Hatari sana. Bwana ni aje? Rasta.
Wazee, mzuka ni mwingi.
Kama kaa. Bwana, nywele zimezidi kuwa ndefu kidogo mzee wako eh.
Kawaida, si unajua?
Eh.
Yeah man.
Mm.
Ya, inakuwaje hiyo bwana? Bwana nimejaribu kufuga sana vitu vimekataa au nyewe wengine mna asili ya Ujamaika hivi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ah, unajaribu ambacho unakiweza.
Eh, au sio?
Kama imekataa nywele unafanya kingine.
Eh, kataa unafanya vitu vingine.
Yeah.
Yeah.
Hatari sana. Bwana, mimi naamini tushapiga mastori mara nyingi sana, tushafanya vitu vingi sana.
Yeah.
Today, tuende direct what we have. Kitu gani ambacho tunacho today?
Alone na ngoma kama tatu hivi kwa mashabiki zangu.
Oh yeah.
Nataka niwaachie ngoma tatu kwa mpigo kwanza, endelee kuenjoy huku tukisubiri project kubwa zaidi.
Yeah.
Yeah, kuna mapiano mbili na hip hop moja.
Yeah.
Kidogo ni surprise mashabiki zangu.
Mm.
Yeah.
Lakini hivyo ndo natakuwa kwenda.
Okay, amapiano mbili na hip hop
Yeah. Na hip hop moja.
Mm.
moja.
Yeah.
Wao wameamua kutoa sound tofauti tofauti kwa wakati mmoja, huko kusikiliza na mapiano, huko kusikiliza na hip hop.
Mm.
Wao kuamua kutoa kitu kimoja, yani bwana, mimi natoa mapiano, tu natoa hip hop.
Mm.
Ah, si unajua tunaoneshana uwezo, unajua game sasa hivi.
Mm.
Game watu wanafujo bro. Kila mtu anafanya kitu kikubwa.
Mm.
Kwa sasa hivi kila game inahitaji unoma sana.
Kwa hiyo like, sio unoma kidogo mzee.
Mm.
Yeah, game inahitaji unoma.
Eh, unoma sana wewe.
Mm.
Unoma sana ya. Kwa hiyo
Yeah, kufanya vitu tofauti tofauti.
Yeah, fanya vitu tofauti tofauti.
Yeah.
So, impact ya hicho kitu au kitu gani ambacho ulikuwa una target wewe hapo? Apart from kuonesha uwezo.
nilikuwa sasa hivi nipo location na shoot project sasa.
Mm.
Hizi nilizotoa ni ngoma kwa ajili ya mashabiki zangu na nimewapa tu kama zawadi.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi nafanya project.
Mm.
Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Unafanya project. Uko location eh?
Yeah. Yeah, nipo location.
Director nani tumepiga naye sasa hivi?
Na nitapiga na Tiwizi yule direct yangu.
Tiwizi. Wewe unamwona Tiwizi, kuna kitu gani kwa Tiwizi?
Oh.
Why Tiwizi?
Mm.
Ah, yule mshikaji nimemwangalia ni mjanja sana.
Mm.
Anajua shot, anajua shot, anajua kuedit, anajua color, anajua kila kitu, yani
Au kuna bondi ya pembeni? Okay.
Yeah.
amekamilika. Yuko perfect.
Yeah, by the way, ile video kali sana ile ngoma.
Yeah.
Yeah.
Yeah, alafu pia ile video imeingia kwenye tuzo.
Mm.
So soon hivi ikitoka nominees na mimi nitakuwepo. So
Okay.
Oh.
na mimi wa mashabiki zangu wataenjoy kuniona huko mbali zaidi.
Mm.
Yeah.
Okay, itakuwa poa sana.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Management vipi? Tunayo sasa hivi au bado tujapata?
Management sina, lakini sasa naona ni muda sasa kutaka management kwa sababu nilikuwa sijataka muda wote.
Mm. Oh. Mm.
Nilikuwa nalisoma game nijue vipi tutakwenda, yani bila
Inahitaji nini?
Mm.
management vitu vinasonga vipi na management.
Saini saini tu mikataba bwana.
Yeah, sasa hivi ndo muda.
Alikuwa anatafuta experience kwanza.
Yeah, jue
Mm.
Kwa hiyo umeshaipata.
kwanza vitu.
Game bila management inakuwaje mzee?
Mm.
Inategemea sasa, kama hauna uwezo kabisa lazima uhitaji management, lakini kama una uwezo wa kupiga hatua mbili tatu, management itakufuata mbele.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kweli kabisa.
Ujue tafsiri kubwa ambayo mimi nimenotice kwenye management watu wanaiweka zaidi kwenye mpunga yani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, unajua management actually inabidi pia ibase kwenye watu ambao wana elimu kuhusiana na hicho ambacho wanakifanya. Si ndio?
Kweli kabisa.
Yaani ukiachana tu na mtu ambaye anabidi tu aweke mpunga wake na kibongobongo, naona hiyo ndio ipo sana.
Yeah.
Yaani mtu anataka awe manager huyo huyo awe mtu ambaye anatoa hela, yani unajua zile. So hii kidogo inatuchelewesha sana.
Kweli. Inakuwa
Yeah, mimi nafikiri kutafute namna, yani kama wewe ni manager ambaye unajiweza kibunda, baki kama bosi.
Kweli. Uwe serious
Then yeah, mtu ambaye ata manage hizo harakati kidogo awe na elimu na kujua hayo mambo yanaendaje.
Kweli.
Yeah.
Ajue vitu vinafanyika vipi, vinaenda vipi, au sio?
Mm.
Yeah.
Okay. Lakini pia upande wa shows umefanya toka umetoa zile ngoma zote, kuna show yote ambayo umeshafanya, hujui experience ya stage iko vipi katika ngo hiyo?
Mm. Mm.
Nimefanya show nyingi sana.
Yeah.
Yeah, hata kabla ya ngoma nishafanya show nyingi sana za washikaji. Hata kabla ya ngoma yangu sijatoa kabisa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nishaanza kufanya show. Lakini nimekuja kupata show nyingi sana kwenye Umeniweza.
Mm.
Ya Umeniweza kwa sababu ni ngoma ambayo nikipanda kwenye show mzee watu wote wanaimba.
Yeah.
Ya na mapiano tena nimetoa, nilifanya show kama mbili tatu hivi za mapiano.
Mm.
Ase ni noma mzee.
Noma sana,
Mm.
Yeah.
watu mwitikio utakupa moyo zaidi.
Mm.
Kubwa sana ndio maana unaona yani nasema wow, ngoja nifanye kitu cha tofauti. Alafu kingine kabla ya kuimba kabisa mimi nilikuwa ni rapper.
Oh.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hip hop hainisumbui.
Oh.
Yeah, kwa hiyo naweza kuifanya tu nikiamua nifanye hip hop, nikiamua nifanye mapiano, nifanye R&B, zuku,
Okay, hatari sana.
Mm.
raga. So ni muziki ambayo yani niko full package, mashabiki
Yeah.
Mm.
zangu chochote wanachokitaka utakipata.
Mm.
Ukitaka nyimbo laini, hip hop.
Hivi hivi kwa nini unahisi game na sasa hivi mashabiki wanahitaji maartist ambao wako full package, hawataki ile style ya msanii anatambulika ni msanii wa mziki mmoja tu?
Sasa wanachoka, mashabiki wanachoka kusikiliza kitu kile kile.
Kwa nini?
Mm.
Yaani wamemsikiliza Pizzo kwenye R&B miaka yote, miaka yote abadilike.
Mm.
Mpaka anastaafu yule yule tu.
Mpaka yule yule. Kwa hiyo mashabiki, kila mshabiki unajua kuna mshabiki wa R&B tu apendi hip hop,
Ah, yeah.
Mm.
kuna mshabiki wa hip hop apendi R&B. Kwa hiyo kama una mshabiki ambaye ni wa hip hop alafu ukifanya R&B bado anakuwa sio shabiki yako.
Mm. Yeah.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo kama una full package, kila shabiki unampa anachokitaka, inakuwa ni
Mm.
Kweli.
Mm.
unyama mzee.
Hivi kitu gani ambacho actually kinamtofautisha Pizzo P na maartist wengine?
Kikubwa sana.
Yeah.
Kwanza ukisikiliza ninavyo sound kwenye nyimbo,
Mm.
hamna msanii yote ambaye ana sound kama mimi. Labda mimi ndo niamue kufanya kama yeye, lakini ni ngumu sana msanii yoyote kufanya kama mimi.
Ah. Oh. Mm. Mm.
Hicho ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Yeah.
Plans za kufanya collaborations zipo vipi kwa Pizzo P, mzee wangu?
Plani zipo.
Yeah.
Nilikuwa nimetarget umeniweza nifanye remix na Jay Melody, lakini mawasiliano naona yakaenda tofauti kidogo na muda ukawa unaendelea kwenda.
Mm.
Ndo nikawa nimeshafanya mapiano, nimefanya hip hop, nimefanya ngoma nyingine kibao, na sasa hivi nipo location na shoot.
Yeah. Mm.
Yeah, soon tu atashangaa chupa lingine. Hiyo ndo project, lakini zingine ni ngoma nimewapa mashabiki zangu, ila inayofuata ni project mzee.
Mm. Yeah. Okay, waambie wana ngoma zako zinapatikana wapi, mzee wangu Pizzo P, ya ili waweze kuendelea kufuatilia zaidi mziki wa Pizzo P.
Yeah. Mi ngoma zangu zinapatikana digital platform zote.
Yeah.
YouTube ukiingia unaandika Pizzo P, inapatikana Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music.
Mm. Mm.
Inapatikana yani digital platform. Ukiingia hata Google tu ukiandika Pizzo P unapata chochote ambacho unakitaka kwangu.
Mm. Yeah.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu ni artist wengi ambao hawajafanya hivyo, yani wewe umedhubutu, yani big
Yeah, so
Yeah, ni kweli.
time, big time sana mzee wangu.
okay, so ngoma ambayo unaenda kuisikiliza time hii ya Pizzo P inajulikana kama
Thank you. Kuna Kamwage, ukiamua kusikiliza Kamwage.
Kamwage.
Yeah.
Nyingine ile hiyo ni ya mapiano.
Hiyo ni mapiano.
Kamwage.
Alafu nyingine inaitwa Nifanyeje, pia ni mapiano.
Nifanyeje? Yeah.
Alafu hiyo hip hop inaitwa Thanks God.
Mm.
Imeandikwa Thanks God Official Music Audio.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, so tuanze na Thanks God tunaenda kuisikiliza today, alafu nyingine tunaendelea kuzisikiliza, au sio? Kwa sababu today ni Friday, alafu leo ni siku ya Mungu,
Yeah man. Yeah.
Yeah.
tumshukuru na Pizzo P, au sio?
Yeah man, big time, big time.
Let's get it, alafu tukirudi tuendelea kupiga mastori na mwanetu tena pia hapo. Bwana Pizzo, pia chochote cha kuongea na mashabiki zako ambacho ulikuwa unatamani kuwaambia pia.
Yeah.
Wasiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Natumia Instagram Pizzo P underscore P I Z Z O P underscore. YouTube natumia Pizzo P. Make sure una subscribe, una like, una comment, alafu inakuwa ni unyama zaidi.
Mm. Yeah, big time sana.
Yeah, alafu
Yeah.
Mm.
kingine pia mashabiki zangu wakae tayari kunipigia kura kwenye tuzo za Tanzania Music Award.
Oh,
Okay.
Yeah.
big time. Stay tuned, man. Yeah man.
Hatari sana, hatari sana. It's Pizzop. Thanks God on your
Underscore.
Yeah.
radio, straight out from Double S Gang.
Time.
Enjoy.
Na siku nikikuona nitafurahi man. Ulinipa daftari ukaniambia nende skuli, da sorry kwa dharau najutia kwa kiburi. Mziki usingekwepo leo ningekula jeuri, senzingadi kwa kipaji leo nakula vizuri man. Ulipiga sorry, simu yangu iko busy kila muda, sina time ya story, siwezi kurudisha muda. Usilete mapicha, mimi ni fundi wa kuigiza, sema lojificha kama kweli una miujiza. Nasema sina wasi maana yupo Isa. Kwenye muda wa ibada bado watu wamelala, na wana siku sino zako baba zikipanda, so kiteso kinasi na sikapanda.
Thanks God, umenifanya niwe bora zaidi ya jana. Thanks God, umenibariki. Thanks God, thanks God, unanitia nguvu napokata tamaa. Thanks God, umenibariki.
Wananiita bana pua kwenye kundi la marapa, hawajui ulivyoniumba God ulishanipa chata. Kitambo nimejisaka na sasa nimejipata, na baraka zinanipata sasa gane. Sasa hivi mimi nataka niwe kwenye mainstream. Stori za mapenzi sasa zinakata simu. Dema anaonitaka zamani alikata simu, sitaki kumuwaza tena mwenda wazimu. Mimi ndo yule ukinicheka anacheka, mimi ndo yule ukinitusi nacheka, mimi ndo yule ukinidisi nacheka, mimi ndo yule mtoto mama alafu mwiko kudeka. Wetuliza akili yako yangu yache yende kasi, metoka kwenye hustle.
We mwenzangu mambo safi, kipindi sina hela kama demo wanitaki, namwamini Mungu nye mapepo siwataki.
Umenifanya niwe bora zaidi ya jana. Thanks God. Umenibariki. Thanks God. Unanitia nguvu na kukata tamaa. Thanks God. Umenibariki. Thanks God. Umenifanya niwe bora zaidi ya jana. Thanks God. Umenibariki. Thanks God. Unanitia nguvu na kukata tamaa. Thanks God. Umenibariki.
Pizzo P once again. Georgie. Yeah.
This is how we do.
Yes, bwana, we are back again on your broke. As we told you bwana, Pizzo P ni msanii mkali, umetoka kusikiliza ngoma yake, tumepiga naye story. So make sure na support good music kutoka kwa Mnyamwezi Pizzo P, ili tuweke good music alive kama Mwana FA anavyotuambia, usio tayari sana.
Oh yeah. Yeah. Yeah, man.
Lakini tuko na brother pale, mambo vipi?
Poa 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 brother.
Kama kaa fresh, naona mambo yanasemaje?
Kama kaa. Fresh fresh. Tunashukuru Mungu ana bless.
Okay. Kwa majina unaitwa nani? Msikilizaji anayekusikiliza time yake.
Naitwa Maskani.